Wanatembea wakiinama, hao aibu imewapata. Kwa jina mimi naitwa Elia Seti, nimetokea katika kanisa la Malango ya Ushindi Deliverance Ministry, mtazamaji wa Gospel Climax. Basi nimekuja kwako kwa ushuhuda huu nilio nao. Ninamshukuru Mungu maana amenitoa mbali mpaka hapa nilikofika ni kwa neema yake. Ushuhuda wangu wa kwanza ambao Mungu alinitoa huko, nilikuwa nimeokoka, lakini kuna vitu vya aina nyingi ambavyo nimevipitia. Ushuhuda wangu wa kwanza, wakati nilipookoka, ilifika mahali ikawa hata mavazi nilikuwa sina kabisa, nikawa nalala barazani. Ilifika mahali hata mavazi ikawa naiba, nachukua mavazi ya watu ndio naendea nayo kanisani katika ibada ya kumwabudu Mungu. Baada ya hapo ikawa nalala milimani kwenda kukesha kwenye maombi, lakini hayo yote ni kwa sababu nilikuwa sina hata pa kukaa. Lakini namtukuza Mungu siku ya leo kwa sababu amenifikisha mahali hapa, na nimemuona Mungu kwa sababu amenitendea mambo makubwa mpaka hapa nilikofikia. Ninamtukuza Mungu. Hata wewe huenda kuna mahali umekwama, lakini kupitia ushuhuda huu Mungu atakuinua na atakwenda kukukumbuka na atakupeleka viwango vingine vya juu sana. Ushuhuda wangu ni mkubwa sana, ijapokuwa nitaelezea ushuhuda wangu kwa kifupi. Wakati nilipookoka sikujua kwamba Mungu angeliniokoa au angeweka huduma ndani yangu ya uimbaji. Baada ya kuweza kuokoka, niliitwa na watumishi wakaniambia kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Lakini wale watumishi nilipingana nao, nikaona kana kwamba kukubaliana na wito ni kuteseka, kwa sababu kulingana na ushuhuda ambao watu walikuwa wananielezea kwamba tangu nilivyookoka maisha yangu yalikuja yakaharibika, nikawa napita katika wakati mgumu, lakini wakati nilikuwa sijaokoka nilikuwa sina haya maisha. Basi ikawa naogopa kuifuata ile wito. Lakini baada ya kuacha kuitika katika ule wito nilikuwa nimeitwa, nilikuja nikapita katika wakati mgumu katika maisha. Pito la kwanza, Mungu ilifika mahali ikawa sina kazi. Pito la pili ikawa hata mavazi ya kuvaa kuelekea katika nyumba ya ibada nilikuwa sina. Pito la pili, mavazi nilikuwa sina, ikawa nachukua mavazi ya watu kuvaa ili kuweza kuelekea ibadani. Baada ya kuchukua yale mavazi, sio kwamba naomba, ni kwamba naanua mavazi ya watu kwenye kamba, naendea ibadani, ikifika usiku nafua yale mavazi narudisha kwenye kamba. Nikawa naishi katika hayo maisha. Ilifika mahali nikaona maisha yamekuwa magumu mno sana. Nikachukua jitihada kusema kwa sababu maisha yamekuwa magumu, nikataka kwenda kujiunga kwenye chama cha Freemason maeneo ya hapa mjini. Ikawa nawasiliana na watu fulani baadhi ambao watakaweza kuniunganisha. Lakini nikaenda kukutana na watumishi wa Mungu baada ya kwenda katika eneo la kwenye mkutano. Na wakaniambia ndani yako kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako na ndio maana haya yote unayapitia. Lakini wakati huo nilikuwa siwezi kuwasikiliza kulingana na mapito niliyokuwa nayo. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya yule mtumishi, maana aliniokoa kabla sijaweza kwenda kujiunga kwenye mambo ambayo yangeniangamiza maisha yangu mimi na familia. Ninamtukuza Mungu kwa sababu alinisaidia kwa sehemu fulani. Ndipo nikakutana na mtumishi wa Mungu ambaye aliweza kunisaidia mpaka akaweza kunipeleka studio hata kwenda kurekodi. Nilikuwa sina fedha kabisa. Nikakutana na tamasha, alikuwa anafanya tamasha ya uzinduzi wa albamu yake ya kwanza. Nilikuwa na shilingi 30,000 ndani ya mfuko wangu. Basi nikatoa ile pesa nikampatia, lakini akasita kupokea ile pesa kulingana na venye nilivyokuwa naishi. Maana nilikuwa hata viatu nilikuwa sina kabisa, viatu wala mavazi. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo hatua Mungu alionipa mpaka hapa nilipokuja kufikia, na Mungu akaja kuniinua, na mpaka sasa huduma yangu iko viwango vingine vya juu sana. Kwa hiyo nina imani hata wewe ambaye huduma yako unaona kana kwamba huduma yako iko chini, Mungu atakuinua, atakupeleka level nyingine ya juu. Lakini kitu kingine ambacho ni cha mwisho ambacho nilikuwa natamani kukiongea mimi kama mimi, nilitamani Mungu atakaponiinua kunifikisha level fulani, nilitamani Mungu atakaponibariki, wale waimbaji wenzangu ambao wako chini, kuna wengine hawana hata fedha ya kwenda kurekodi, wengine wana vipaji ndani yao lakini hawajui waanzie wapi. Ninatamani Mungu atakaponibariki ili na mimi niweze kuwainua Hata kuchukua fedha yangu kwenda kuwasaidia studio kwenda kurekodi na kuweza kuwalipia ili nao warekodi ili wafikie kiwango cha juu kuliko mimi. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kuweza kunisikiliza katika ushuhuda huu. Ubarikiwe sana.